Mashindano ya ligi daraja la 4 manispaa ya Songea yamekamilika kwa SODEKO FC kutwaa ubingwa huo wakichapa Duli Academy katika fainali iliyopigwa katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Katika mashindano hayo jumla ya timu 7 zilishiriki na SODEKO kutoa ubingwa wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Duli Academy katika mchezo wa fainali. Akitoa taarifa mashindano hayo, katibu wa chama cha soka manispaa ya Songea Sufa Godfrey Mvula ameomba uongozi wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma kupandisha timu 4 badala ya 2 za sasa ili kutanua wigo wa vilabu kucheza.
Hapa ambao leo hii SODEKO FC wamekuwa mabingwa na Duli Academy wamekuwa washindi wa pili. Lakini vile vile kwenye kupanda kikanuni tulipewa kanuni na Faru tunapandisha timu mbili, lakini tumeomba Faru tuzipandishe timu nne na timu ambazo zitafata ni Tutes Academy ya London FC, kama mtaendelea kutukubalia kama tulivyoomba.
Na hapa mwenyekiti wa chama cha soka manispaa ya Songea anaeleza changamoto zilizoyakumba mashindano hayo.
Changamoto kubwa ni kwamba kwanza timu zetu hivi sasa ziko katika hali ngumu ya uchumi na matayarisho ya timu zetu yanakuwa machache, madogo mno, kutokana na hali halisi ya uchumi wetu. Timu zingine zilikuwa hazina jezi, basi tukazifanyia mpango mpaka tukawanunulia jezi, na timu zingine zilikuwa na matatizo ya usafiri, basi tumepambana nazo mpaka usafiri unapatikana, wamefika kwenye kituo na mashindano yameendelea. Hatima yake ndiyo leo kwamba timu ya SODEKO imepata ushindi na kuchukua ubingwa wa manispaa ya Songea.
Ni kama ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ambao anahusika na mashindano haya. Kwa hiyo nimemsikia katibu ameomba kama sikosei kwamba tuwe na timu nyingi. Kuwa na timu nyingi maana yake ni kucheza sana. Na changamoto ya mkoa wetu sisi tunaona mara nyingi tukiitisha ligi ya mkoa tunapata timu 5, 6, kitu ambacho kwa ustawi wa mpira wa miguu kwa mkoa wetu hakiko sahihi. Kwa hiyo japo umetaja timu ya tatu tu, ya nne ukutaja, sasa sijajua kwa nini, lakini nasema hilo Mheshimiwa Mwenyekiti likifika kwenye dawati letu la kamati ya mashindano tutalifanyia kazi. Sisi lengo letu ni timu, watu wacheze.
Akikabidhi zawadi kwa ushindi, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Kamwanga Tambwe amewataka wamiliki wa vilabu kuhakikisha wanaandaa vyema vilabu vyao ili viweze kupanda daraja.
Hebu tuutizame mkoa wetu katika jicho lingine. Hivi ni kwa nini tuwe na timu au tutegemee kutoka fadhila ya timu za mikoa mingine ili kuja kucheza hapa kwetu kutumia uwanja wetu wa nyumbani wakati nyie mko hapa? Haileti tija, haijengi kimantiki. Kwa hiyo nisisitize tofauti zetu kubwa tulizonazo ndani yetu binafsi, hebu tuziweke kando na tuuangalie sasa mpira wetu wa Ruvuma. Lengo letu tunataka na sisi sasa Ruvuma tuwe na timu nyingi katika kuanzia daraja la pili mpaka kufikia NBC Premier League.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kama ndio mara kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification za habari mpya.